Wapenzi watazamaji, tuko na Best Man of the Year, yuko na comedian maarufu sana Ringo Masant. Ringo, ni Ringo, okay. Ah, no, sisi kuendelea. Hello guys, tuko na Best Man wa Ringo, comedian mkubwa maarufu sana, na yeye pia ni comedian, anafanya comedian, anaitwa D Mwasha. Mambo vipi?
Ah, mimi niko poa kabisa.
Umejiandaje kuwa kama best man wa comedian maarufu hapa Tanzania?
Ah, ese, unajua kwanza hii harusi ni ya kimataifa eh? Harusi ni ya kitaifa na Ringo Sabufa ni mtu maarufu, watu wengi wanamjua, so mimi kama najivunia sana kuwa best man wake na nafikiri nimeweza kumfunza vitu vingi kuelekea kwenye harusi. Unajua mtu kama best man lazima kidogo na uzoefu wa kuweza kusimamia harusi.
Wewe una uzoefu wa muda gani kwenye ndoa?
Mimi sasa hivi ndoa na miaka 2 na nusu naelekea 3.
Wow, hongera. Ulimwambia vitu gani vya muhimu azingatie kwenye ndoa yake wakati anaingia sasa hivi?
Kwanza apunguze pressure, apunguze pressure. Awe kawaida tu, jambo ni la baraka, ndoa jambo la baraka, linaenda kufanikiwa kabisa. Lakini la pili, mambo yote kumwandaa mtu ambaye upande wa mwanamke ambaye anaweza akamtoa bibi harusi. Unajua lazima kuna mtu wa upande wa mwanamke ambaye yuko tayari kumtoa bibi harusi kwenda kwa Ringo. Kwa hiyo pia hiyo nikamsia aweze kumwandaa na tayari yuko tayari kuelekea kwenye harusi, lakini pia kuweza kuandaa pete kwa utayari na pete zote zipo tayari. Kwa kama best man nimefanya kazi yangu vizuri na nafikiri jambo linaenda kuwa tayari kwenye hii harusi ya kitaifa ya comedian.
Kwanza umependeza sana, you look so yani so smart. Ulivyopewa taarifa kwamba utakuwa best man wa Ringo, ulijiandaaje, ukajisikiaje?
Unajua ni kama embe chini, yani kama vile embe dodo ile limeanguka pap. Unajua mimi ni comedian sawa, unafahamu na mimi ni comedian, lakini pia kupata nafasi kama hii kufanya kuwa best man kwenye harusi ya comedian mkubwa kama Ringo Sabufa ni jambo zuri sana. Alafu kifikia mtu kama mimi pia najitafuta kwenye sanaa hii. Kwa hiyo nimejipokea vizuri, nikapokea kwa furaha na nimekuwa mtu ambaye nipo naye karibu. Ringo ni mtu mmoja ambaye yuko peace sana, yuko peace. Amekuwa akinipigia simu kila wakati mpaka usiku, bwana bwana tunafanyaje best man, niongoze hivi, niongoze hivi. Kwa hiyo Ringo amekuwa mtu mmoja peace, lakini namshukuru Mungu ni mtu mmoja ambaye anamjua Mungu pia Ringo. Kwa mtu anajua Mungu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu haijaniwia vigumu na nimekuwa na furaha sana kulipokea hili jambo.
Kwa hiyo after best man tunatarajia kazi kubwa na nzuri ambazo mtaziandaa, si ndivyo?
Yaani, hey, mimi kwanza namshukuru Ringo amefahamu pia kipawa changu cha kuigiza, lakini pia Ringo unajua ana channel kubwa ya YouTube ipo. Kwa hiyo pia tumeahidi kufanya kazi nyingi sana za YouTube baada ya kazi ya baada ya tukio kubwa la harusi kumalizika. Kwa hiyo naamini tu washabiki wa Ringo wategemee kuona kazi nyingi baada ya tukio la harusi. Kwanza tumalize tukio la harusi. Alafu watu pia ndio wanapata kumfahamu Mwasha ni nani baada kutoka kwenye best man wa Ringo mpaka kuelekea Mwasha comedian, ndio kumfahamu vizuri watu. Yes.
2 years now upo kwenye ndoa. Kuna vijana kama wewe wenye umri kama wewe lakini wanaiogopa ndoa, wanasema ndoa sio kitu kizuri, ndoa ni sehemu ambayo haina amani. Una neno gani la kumwambia kijana ambaye hatamani hata kuoa hata leo, yani akipewa hata kama ni mahari asilipie, lakini yeye hatamani kuingia kwenye hiyo ndoa, anasema ndoa ni kitu ambacho ni kigumu?
Mimi kwanza napenda kuambia vijana wenzangu wote, ndoa ni jambo la baraka. Iwe ndoa ya upande wa Kikristo, iwe ya upande wa Kiislamu, ni jambo la baraka sana. Na wala ndoa wala sio maisha magumu, wala kuhitaji kuwa na wasiwasi wote katika ndoa. Unajua maisha unaoishi nayo hata wewe bachelor, kama unaweza kujimudu ukaweza kugharamika shilingi 5,000 10,000, unaweza kuwa baadaye kuwa na mke, ni vizuri tu. Lakini vijana wengi shida ni uoga na ule hali ya kufungwa fungwa sana, akaona kwamba mimi kama nikiweza kuoa nitakuwa nimejifunga. Ushaelewa eh? Huyo ni bwana harusi mwingine huyo. Kwa hiyo mimi kama best man wa Ringo ambaye pia nina uzoefu wa ndoa zaidi ya miaka 2, ndoa ni nzuri sana. Mimi kwangu ndoa haijanisumbua, naona mpaka sasa nakuwa mashavu ya kuwa best man hivi. Ukiona mashavu haya ujue kabisa yani ndoa ni nzuri na ndoa ina baraka ndani yake. Nakula mashavu, navalishwa suti kama hivi na afa hii ambao wamejitolea kutuvalisha suti. Hii afa, hii suti hapa ni zaidi ya 700,000, lakini ni bure kabisa, yani ni bure. Kwa hiyo unaona matunda ya ndoa ni mazuri kabisa kusimamia kama huku. Kwa hiyo nipende kuambia vijana zangu wote waweze kuoa, waache kuishi kibaya, waache kulala mlalo wa korosho, anasemaga Bishop wangu Masanja mkandamizaji. Watoke huko, waache kulala mlalo wa korosho, waje kwenye ndoa huku. Kuna matunda mazuri, kuna maisha mazuri kwenye ndoa, ni maisha ni yale yale tu. Yeah.
Mimi nawataka niwatakie maandalizi mema na harusi njema.
Bana, asante sana, lakini pia karibuni sana wadau wote wa Masanja TV na wengine wote kwa pamoja nasi katika harusi hii. Msipende kutuacha hivi hivi jamani. Tunahitaji support yenu sana. Asante sana.
Ndoa ni yale yale, maisha sio yale yale. Maisha ya ndoa ni maisha mengine kabisa. Ukilala ukiamka unaamka mwepesi.